Juma Lokole ameweza kufunguka sakata zima la bwana mkubwa ambaye ni Marioo likihusishwa na bibie Paula. Sasa kitu kikubwa ambacho Juma Lokole alichoweza kukifunguka ni kuhusiana na huu ugomvi ambao unaendelea katikati ya bwana mkubwa Marioo pamoja na bibie Paula. Sasa kitu kikubwa Marioo alichoweza kukifanya ni kuweza kuweka uhalisia wa bibie Paula mitandaoni kuwa Paula ni mwanamke ambaye huwa hataki kurekebishwa hata kidogo, akishaamua kitu chake binafsi yeye kaamua. Sasa hili swala limeweza kumfikia bwana mkubwa Juma Lokole na kuweza kufunguka akisema kuwa kitu ambacho ulikuwa hukifahamu kwa bibie Paula ni kuhusiana na hilo swala. Paula akikwambia leo siri, basi ujue hali, lakini wewe kama mwanaume ungetakiwa kujua madhaifu au mapungufu ya mke wako, hivyo unatakiwa kuendana na kile ambacho yeye anachokitaka. Sasa ukisema kwamba bibi Paula hana maadili mazuri, unakosea kiukweli. Ni wewe kuweza kukaa chini na kuweza kumrekebisha. Sasa jambo hili pia liliweza kumfikia baba mzazi wa Paula. Kwa upande wake pia aliweza kufunguka na kusema kuwa kama mwanaume unatakiwa kujua mke wako anataka nini na kwa wakati gani. Hivyo ukishajua madhaifu ya mke wako unatakiwa kuweza kuya control taratibu taratibu, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Sasa kauli hii moja kwa moja Juma Lokole ameweza kuungana nayo na kuweza kumwambia kuwa Marioo, acha ujinga bro, embu tulia na mtoto mzuri. Hawa watoto wa chuo watakuchanganya tu, watakutumia pesa zako, mwisho wa siku watapita hivi kushoto. Kiukweli mimi huwa nafurahishwa sana au huwa nafurahia sana penzi lenu la nyie watu wawili. Kiukweli mgogoro mlionao hauna mushkili hata kidogo. Ninaomba haraka sana iwezekanavyo muweze kurudiana, mambo mengine yawe kama vile tulivyoweza kutarajia. Bwana mkubwa huyu pia aliweza kufunguka kuhusiana na mipango kazi ambayo waliweza kujiwekea hawa watu wawili mwaka huu 2025. Kubwa zaidi, inasemekana bibi Paula anahitaji kuweza kubadili dini, kuweza kufunga ndoa na bwana mkubwa huyu. Sasa na mambo haya ambayo yanayoenea huko mitandaoni, kiukweli Juma Lokole kwa upande wake amesema embu jaribu kutoka kabisa kwenye hii trendi kwa sababu itakuweza kukuharibia kila kitu katika maisha yako. Sasa kubwa zaidi, bibi ya Kajala baada ya kuweza kukosana na mkwe wake, lakini leo hii bwana wameamua tu kuweza kupatana na maisha mengineyo yaweze kwenda, kwa sababu wanasema siku zote mkubwa akosei, na moja kwa moja Marioo aliweza kukiri kwa kile kitu ambacho alichoweza kumfanyia bibi ya Kajala Masanja, kumuoneshea dharau mbele ya wazazi wake wa Marioo. Sasa kiukweli bwana mkubwa ambaye ni Marioo ameamua tu kutambua kosa lake na kuamua kuweka kila kitu wazi kuhusiana na kila kitu ambacho alichoweza kukifanya, na kiukweli ameweza kukiri makosa yake yote na kumwomba msamaha bibie Paula Masanja. Kiukweli Paula Kajala, kiukweli Juma Lokole ameweza kufurahishwa na hili swala na amesema mwaka huu tutarajie ndoa kubwa kuweza kufanyika hapa nchini Tanzania. Kiukweli ndoa zimekuwa nyingi, tunaona pale ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz Jux, tunaona na bwana mkubwa Marioo naye yuko mbioni. Bwana nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa hii ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande huu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.